Wakulima wa kahawa nchini wameshauriwa kufuata ushauri wa kitaalam kwa kupanda miche ya vikonyo ambayo inatajwa kwamba ni kitanzi, ni kinzani kwa magonjwa ya mnyauko ambayo huchukua muda mfupi kutoa mazao ikilinganishwa na mbegu nyingine za zao hilo. Ushauri huo umetolewa na wataalam kutoka taasisi ya utafiti wa zao la kahawa TACRI kutoka chuo cha utafiti wa kilimo Maruku wilayani Bukoba mkoani Kagera. Mengi zaidi anayo mwandishi wetu Charles Mwebea kutoka mkoani Kagera.
Zao la kahawa limekuwa likigubikwa na changamoto kadhaa ikiwemo kupata bei ndogo sokoni, hatua ambayo imekuwa ikiwalazimu baadhi ya wakulima kuuza kahawa nje ya nchi kwa njia za magendo. Ukiachana na ukosefu wa bei ya uhakika sokoni, changamoto kubwa kwa wakulima wa zao hilo ni magonjwa ya mnyauko fizali pamoja na kutu ya majani, lakini si kwa wakulima hawa ambao wameanza kutumia miche iliyofanyiwa utafiti na taasisi ya utafiti wa zao la kahawa TACRI katika chuo cha kilimo cha Maruku.
Wakulima wana mawazo kwa miaka mingi wanategemea Robusta, lakini hii wengi wamenitembelea hapa wanakuta kabisa kumbe na hii inazaa na haiugui, haina vya kupuliza dawa, haina wadudu, haina nini kama unavyoweza kuona. Kwa hiyo aina hizi mpya hizi za Arabica kutoka Maruku zinatufaa sana, hasa maeneo ambayo yana mvua nyingi.
Miche pingili zake zinakuwa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, na huku na miaka 3. Kwa hiyo unakuta hii ukihesabia mahesabu, kwa mfano ukaja kuhesabia kwenye pingili hii utakuta kuna nani mbegu 25 hadi 26.
Si wakulima wenzangu wa mkoa wa Kagera wajikite sana kwenye kununua au kupanda miche ya Clonal Coffee ambayo ni ya vikonyo, kwa sababu inaleta matokeo ya haraka sana. Na hapo vijana siku za nyuma walikuwa wanakataa kupanda mibuni kwa sababu ilikuwa inachukua miaka 4 5 kuja kupata mazao. Kwa sasa hivi ni mwaka mmoja na miezi kidogo tumeanza kuvuna mazao ya kahawa.
Paul Aloisi, mmoja wa wataalam kutoka TACRI, anatoa ushauri kwa wakulima wa zao hilo.
Wasiende kuchukua miche ya zamani ambayo uzalishaji wake ni wa mazao ni hafifu sana. Sisi tumefanya utafiti, tumepata mazao tumepata miche ambayo ina ubora, ina ukinzani na magonjwa, ina ubora zaidi na inaweza kutoa mazao mengi.
TACRI Maruku imekwisha zalisha zaidi ya miche bora ya kahawa 20,000 ambayo imesambazwa katika wilaya zote za mkoa wa Kagera pamoja na Geita, lakini rasilimali fedha imekuwa changamoto ya kufikia malengo ya kuzalisha miche 53,000 hadi ifikapo mwezi Julai mwakani.
Kuwa kidogo fedha za kuendesha shughuli zinakuwa ni pungufu. Kwa hiyo inawezekana baadhi ya maeneo tusiyafikie, lakini kama wadau wote tutashikamana, tutahakikisha kwamba miche ile yote inafika mahala hapo na tutazalisha kama tulivyokuwa tumekusudia.
Taasisi ya utafiti wa zao la kahawa TACRI imekuwa ikishirikiana na wakulima pamoja na vyama mbalimbali vinavyojihusisha na zao hilo kujaribu kupambana na magonjwa na kuhakikisha mkulima anatoa kahawa bora inayoweza kuleta ushindani katika soko la kimataifa. Charles Mwebea, TBC, Bukoba.